Karibuni tena katika chaneli yangu ya Tusome Kiswahili. Mie Bi Cynthia nawakaribisha. Tafadhali kama hujajiandikisha, fanya hivyo ili tuendelee. Tuna aina tofauti za maneno kama vile nomino ambayo ni majina ya watu, vitu, mahali na hali, vitenzi ambayo ni maneno yanayoonyesha vitendo. Nomino za vitenzi hupatikana katika ngeli ya kuku. Nomino ya mtendaji ni jina la anayetenda kitendo. Ukiwa na nomino ya aina fulani, unaweza unda nomino ya hali, mtu au kitenzi. Tuangalie tofauti ya nomino na kitenzi katika sentensi. Sentensi za kawaida za Kiswahili huanza na nomino kisha hufuatwa na kitenzi. Kwa mfano, mtoto anacheza, mchezaji anacheza. Neno mtoto na mchezaji ni nomino, linalofuata cheza ni kitenzi. Aina za nomino tutakazotaja. Nomino za vitenzi huanza na silabi kuu, kwa mfano kucheza. Nomino za jambo, kwa mfano mchezo, kilimo. Nomino ya hali huanza na u, kwa mfano uchezaji. Nomino za mtendaji au mtendewa huonyesha aliyetenda au aliyetendewa kitendo, kwa mfano mchezaji. Tuangalie kitenzi kimbia. Tutapata nomino ya kitenzi kukimbia. Nomino ya jambo ni mbio. Nomino ya hali ni ukimbiaji au ukimbizi. Nomino ya mtendaji ni mkimbiaji au mkimbizi. Matumizi katika sentensi. Mkimbizi alikimbia mbio. Neno mbio ni nomino ambayo imetumika kama kielezi katika sentensi hiyo. Mbio alizokimbia zilimwokoa. Kukimbia kwa mkimbiaji huyo kulimletea ushindi. Ukimbiaji ndiyo talanta yake. Mfano wa pili. Kitenzi lima, tunapata nomino kulima. Tunapata nomino ya jambo au wanachotenda ni kilimo. Nomino ya hali ni ukulima na nomino ya mtendaji ni mkulima. Matumizi katika sentensi. Wakulima wengi wanajihusisha na kilimo cha kabeji. Mkulima alilima shamba kubwa. Ukulima umewasaidia wakulima wengi. Kilimo cha kahawa kimemnufaisha. Tambua kuwa sentensi inaweza kuwa na nomino zaidi ya moja kama ulivyoona. Mfano wa tatu. Kitenzi funza, tunapata nomino kufunza, nomino ya jambo funzo, nomino ya hali ufunzaji. Nomino ya mtendaji ni mkufunzi na nomino ya mtendewa ni mwanafunzi. Matumizi katika sentensi. Mkufunzi aliwafunza wanafunzi funzo muhimu. Neno wanafunzi na funzo ni nomino ambazo zimetumika kama kielezi katika sentensi hiyo. Wanafunzi walifunzwa vizuri. Kufunza kwake kunaeleweka. Mifano zaidi. Kitenzi soma tunapata kusoma, somo, usomaji, msomaji au msomi. Kitenzi piga tunapata kupiga, pigo, upigaji, mpigaji. Kitenzi kata tunapata nomino kukata, mkato, ukataji, mkataji. Tumeona kuwa ukiwa na nomino kama vile ya kitu, unaweza unda nomino ya hali, mtu au kitenzi. Nomino hutaja jina la mahali, kiumbe, kitu au hali. Mtu afanyapo kitendo matokeo yake huwa nomino. Nikiimba matokeo huwa wimbo. Pia tutapata nomino mwimbaji, uimbaji, kuimba. Asanteni kwa kusoma nami Kiswahili. Kama hujajiandikisha au kusubscribe, fanya hivyo ili upate video itakayofuata. Kwa heri.